Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Asante kwa kuwa mkarimu na kuachia remote ili watu wajiachie na kipindi hiki kinaitwa SalamaNa, na mimi ndo Salama mwenyewe. Kabla sija kuintroduce kwa mgeni wetu, ningependa kukushukuru wewe kwa kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inaenda kwa jina la YahStoneTown. Vile vile tunapatikana kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Leo kwenye kipindi niko na Dr. Sebastian Ndege. Hii ni SalamaNa Seba. Mzima?
Mzima kabisa.
Nimefurahi sana kukuona Seba.
Mimi pia.
Umependeza.
Asante.
Unaelekea wapi?
Nimekuja kwako.
Nice. Nimependa sana kwamba umeamua kutupania kiasi hicho. Kwa mtu ambaye hakujui, umekutana naye siku ya kwanza, ndo unataka kujiintroduce kwake, huwa unasema nini?
Ni swali zuri na ni gumu, lakini kwa sababu inategemea na mazingira ya mtu ambaye nimekutana naye au space ya ninayotaka kuiproject.
Okay. Right. Right.
Kwa sababu the way ninavyo operate ni kwamba I operate like a whole pizza. Pizza ina pieces ndogo ndogo kama pieces of pie.
Right.
Kwa hiyo unampa mtu kile ambacho anastahili au kile ambacho anakiexpect au kufuatana na mazingira yake yule mtu. Kwa hivyo mara nyingi I would say my name, ambayo my name is Dr. Sebastian Ndege, na ni also known as Dr. Jembe au Jembe ni Jembe, or popularly known as a long time ago alikuwa ananiita mzee wa njia panda. So kama ni mtu ambaye niko naye kwenye mazungumzo labda au tunataka kufahamiana kwenye mazingira ya entertainment, I'll introduce myself kwenye entertainment area. Kama ni medical space, I'll introduce as a medical doctor, na tutaenda kwenye mazungumzo hayo. Lakini vile vile kama ni mtu ambaye yuko kwenye business, nitajiintroduce as a business executive, as a CEO wa Ndege Insurance Brokers na CEO wa many other business setups ambazo inategemea na maongezi.
Ndio. Mambo mazuri, sukari, eh?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nice one. Swali la kizushi kabla sijaenda ninakotaka kwenda. Ukiwa umekaa mezani unakula na mtu ambaye hatafuni vizuri au hana table manners, you know what I mean. Unamwambia?
Inategemea kama ni mtu tumezoeana namwambia. Kwa sababu mimi sio mtu wa ku hold sana. Yeah, I'm easy to say na ni mtu ambaye niko free flowing. Kwa hiyo kama mtu hana table manners nitamwambia, nitamwambia natafuna vizuri wewe. Yeah, nitaweza kumwambia hivyo.
Okay.
Lakini kama ni mtu ambaye sina mazoea naye, basi nitavumilia. Kama ni maongezi, nitafocus kwenye maongezi. Kwa sababu kwenye maisha au mahusiano nobody is perfect. Na sio watu wote wenye etiquette, kwa sababu vitu vya masuala ya kutafuna, kula, manners na vitu kama hivyo ni malezi, makuzi na exposure na experience ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu wala huwezi kumjudge mtu.
Kuna mambo mengi ambayo umeshawahi kufanya kama kwenye introduction yako ambavyo ulisema. Mimi nataka tu kujua kama Salama na watu ambao wanaangalia, bado una practice udaktari wako ama ni kitu ambacho umekiweka kwenye hold kwa sasa?
Yes, practice ni kitu ambacho nimekiweka hold kwa sasa.
Why?
Sababu ni nyingi, lakini kubwa ni kwamba I've been following my passion. Na passion ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. The love of what you do. Kwa hiyo wakati na grow niligundua vitu vingi sana kwenye maisha yangu in terms of the talents that have been instilled naturally by God. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinakupeleka kama system. Elimu inakupeleka kwamba umefaulu darasa la 7, umefaulu form 5 and 6, umefaulu chuo kikuu, umefaulu, you see, so it takes you, the system inakupeleka kwenye space fulani. Lakini pia kuna process ya kwenye maisha where you find yourself. When you find yourself, you see that labda una vitu vingi zaidi vya kuoffer to the world. Na nikawa nimeona kwamba being a practicing medical doctor ningeweza kuoffer sana. Of course mimi nina passion pia ya kubadilisha maisha ya watu, ya kuokoa maisha.
Lakini nikaona kwamba nikitoka nje ya space ile, outside that box, na nika explore talents nilizonazo nyingi zaidi, probably naweza nika offer zaidi to the world, to my community, kuliko space hiyo ambayo ilikuwa ni a little bit confined kwangu. Na nikawa najisikia kwamba ninaweza nika explore talents na opportunities nyingi na nikasaidia watu wengi zaidi, of which I have and I'm very proud.
Nice one.
Yeah.
Kabla hatujaenda kwenye familia yako, pengine wewe kuwa daktari, unadhani wazazi wako walikusukuma huko au wewe mwenyewe ulikuwa unataka uwe daktari lakini baadaye ukagundua kwamba you know what, kuna vitu vingine pia navipenda na ningependa nivi achieve katika maisha yangu?
Yeah. Nimekuwa nina ndoto ya udaktari kwa miaka mingi, kwa sababu nakumbuka hata nilivyokuwa primary school, Nyanza Primary School Mwanza, kulikuwa kuna michezo inachezwa ya watoto. Nikawa moja kati ya role ambayo nilikuwa na act mimi ilikuwa ni role ya daktari. Kwa hiyo vitu hivyo wazazi wangu pia walikuwa wameshanitengenezea hayo mazingira. Yani it's something that nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Na nakumbuka hata kuna kipindi nilikuwa na stethoscope za plastic za tangu niko udogoni, za muda mrefu. Lakini pia system na yenyewe ilipelekea hivyo, kwa sababu nakumbuka enzi zetu sisi, sijui kama sasa hivi system za chini huku za kukuza vipaji vya watoto au vijana, sijui kama bado vinaruhusu watu kuexplore talent zao na uwezo wao. Lakini ninachojua system ya elimu tulionayo inakupeleka kufuatana na jinsi unavyofaulu. Kwa hiyo nilikuwa nafaulu sana masomo ya science vile vile, na nikajikuta kwamba niko kwenye mkondo ambao wa PCB kwa upande wa form 5 and 6 hapo Tambaza, lakini baadaye Muhimbili kwenye medicine. Kwa hivyo sasa during that process ndio na mimi nikawa napata opportunity ya kujifunza vitu vingi na kuweza kuexplore na kugundua talent nyingi, kama nilivyotumia neno finding yourself, kwamba unakuwa unasikiliza sauti yako, unajisikiliza wewe mwenyewe, unasikiliza vitu gani unaweza kufanya, vitu gani huwezi kufanya.
Yeah.
Na life experiences zinakupeleka kwenye cycles au kwenye maeneo ambayo probably unadhani kwamba unaweza ukapata personal satisfaction zaidi.
Okay, so wazazi hata siku moja hawajawahi kuambia kwamba Seba inabidi uwe daktari?
Yeah.
Au mzee anasema
My late father said that. My late father said that many times and he was so proud. He was so proud. Kila siku alikuwa ndio, unajua tena sasa daktari wa kijiji, yani sijui tuseme wa kijiji.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo siku zote alikuwa ni mtu ambaye yuko very proud na hicho kitu na alikuwa anakipenda sana.
Na alikuona umeachieve, si ndio?
Hapana, hakuweza kufanikiwa kufika kwa sababu mimi mzazi wangu, babangu mimi alifariki mwaka 2001 nikiwa second year university.
Pole Seba. Okay.
Yes.
Medical school that.
Medical school, yes, nilikuwa Muhimbili.
Okay.
Yeah, ndio babangu alifariki by that time.
Okay. And your mom?
Kwa hiyo my mom alifariki nikiwa mdogo sana.
Ah, maskini.
Yes, mimi mamangu alifariki nikiwa, I think I was 10 years old.
Do you remember?
Partially.
Maskini.
Partially. Kwa sababu mamangu alikuwa ni asthmatic.
Tell me about that day if you don't mind.
Okay, 10 years old is difficult to remember everything, lakini nakumbuka siku hiyo tulikuwa nyumbani, tukaamka asubuhi, tukaambiwa kwamba mzee amempeleka mama hospitali. Kwa hivyo wakawa hawapo, hawajarudi.
Ilikuwa weekend ama ilikuwa weekdays?
It was a weekend. I think, sikumbuki vizuri.
Right.
Yes, kwa sababu tulikuwa wadogo sana. Kwa hivyo wakakaa siku nzima na the night. Kwa hiyo kesho yake ndio wakarudi. Wakarudi, akaanza kurudi magari mengi, wanarudi watu. Kama sasa hiyo tension fulani ndio ikawa imetokea. Kwa hiyo baadaye ndio tukaja kufahamu kwamba mama amefariki. Na yeye alikuwa ni asthmatic. Of course na mimi pia ni asthmatic.
Yeah, I can tell.
Kwa hiyo yeah, by that time labda tuseme medical attention hazikuwa za kutosha au sijui nini kilitokea, kwa sababu nilikuwa mdogo sana sikuweza kuhoji. Lakini kilichotokea ni kwamba alizidiwa tu kule zaidi na baadaye tukawa tumempoteza.
Maskini.
Yeah, kwa hiyo tukaambiwa hivyo, basi tukafanya mazishi na maisha mengine yakaendelea. Tuka grow hivyo.
Pole sana.
Yeah.
Si kitu rahisi kukuzwa pengine na baba peke yake, au pengine mtu mwingine alikuja kwenye maisha ya mzee wako wakati wewe unaona. Unadhani kama baba ugumu unakuwa uko wapi hasa? Kuwalea watoto wake ama kumlea mtu ambaye yuko sawa sawa na yeye pengine umri wake, kuhakikisha kwamba Huyu mtu anawalea watoto wake kama ambavyo yeye anataka. Kwa sababu wengi wanasema mama wa kambo anakuwaga mieyusho sana. Was it the same story to you? Was babako ali struggle ama ilikuwa easy tu?
Mzee yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu busy kwanza sana, lakini pia aliunganisha familia yetu na watu wengi beyond family ya watu ambao tumezaliwa nao. Kwa hiyo hiyo ili create space kwa sisi kuleana wenyewe kwa wenyewe.
Aha.
Tumeleana na mimi kwa mfano nakumbuka mama yetu alivyofariki kulikuwa kuna shangazi yetu alikuwa yuko pale, of course alisomeshwa na mzee wetu, na kulikuwa kuna watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, that whole family ya African family way of living. Kwa hiyo kulikuwa kuna opportunity ya kulelewa na watu tofauti wengi wengi na kuinteract nao. Lakini ninachojua ni kwamba kwenye relationship inategemea na utashi wa mtu. Cha muhimu tu ni kujua kwamba huyu ni binadamu mwenzako, unaishi naye vizuri, nadhani sio jambo baya.
Okay.
Yeah.
Mko wangapi kwenye familia yenu?
Kwenye familia yetu tuko 10.
Wewe ni wangapi?
Wa 6.
Aha.
Yes.
So you have brothers and sisters na wadogo zako pia.
Yes. Na wadogo zangu.
Kuna madaktari wengine?
Hapana, ilitokea daktari ni mimi tu.
Daktari ni mmoja tu. Ulihakikisha kwamba hakuna mwingine anayetokea humo ndani au?
Sijui ilikuwaje, lakini kilichotokea kwenye elimu kila mmoja alikuwa anaenda kwenye path yake. Yeah, kwa sababu kuna wengine ambao ni wanasheria, kuna mdogo wangu mwanasheria, wengine walienda kwenye accounts, wengine walienda kwenye insurance, ambao mimi of course nilikuja ku cross tena baadaye nikaingia kwenye ku specialize kwenye insurance na vitu vingine. Kwa hiyo inategemea na maisha pia ilivyokuwa anaenda, na kila mmoja anaamua kivyake.
Nataka nikupe heshima zako kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao walifanya taifa letu lizungumzie ugonjwa wa ukimwi kwa uwazi. Na nafikiri hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto zako kutokana na article moja ambayo nilisoma. Kuna interview I think ulifanya na Mwananchi kama mwaka 2014 hivi.
Yes.
Niliiona. Ilikuwa ngumu kiasi gani? Ilibidi uvunje milango kiasi gani? Na watu ambao ulikuwa unakutana nao, how did you convince them kwamba hey, it's okay kusema kwamba umeathirika. It's okay kuomba msaada. It's okay kufanya hivi na hivi na hivi ili ukae sawa. Kulikuwa kuna ugumu gani kwako? Vikwazo vilikuwa viko sehemu gani? Kwa watu, kwenye system au wapi?
Yes, mimi nakumbuka kipindi cha Njia Panda nilikibuni wakati niko first year up to second year university Muhimbili. Ilikuwa mwaka 2000, year 2000 by that time. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasikiliza sana vipindi mbalimbali vya kijamii. Kwa bahati mbaya nikawa ninasikiliza lakini ninataka kama kuchallenge. Sasa wakati na challenge au nataka kuelewa, nikawa najisikia kwamba kuna responsibility fulani ninayo, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kupata that health background knowledge. Kwa hiyo nimeshaingia kwenye system ya afya, nimeshapata mafunzo mengi. Na before university, wakati niko 5 and 6, mwaka secondary pia nilikuwa najiinvolve na Roots and Shoots organization ambayo ni community organization kwa ajili ya vijana na masuala ya elimu. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kipekee ya kupata mafunzo kutoka kwenye organizations mbalimbali za masuala ya afya.
Okay.
Kwa hiyo mimi wakati nasikiliza hivi vipindi nilikuwa najisikia kwamba kuna kitu kinakosekana. Na kilichokuwa kina
So Njia Panda ilikuwepo. Sio kwamba wewe ndo mwanzilishi.
hapana haikuwepo.
Yaani ulikuwa unasikiza kwenye redio nyingine, ndio.
Nilikuwa nasikiliza redio zingine, vipindi mbalimbali vya jamii, kwa sababu nilikuwa tayari nina passion na masuala ya jamii na kuisaidia jamii.
Nimekuelewa. Right.
Kwa hiyo nikawa nafuatilia sana. Tulikuwa tunaenda by that time before chuo, tulikuwa tunaenda kwenye vyuo, I mean kwenye shule za sekondari na za primary kufundisha kuhusiana na masuala ya kijamii na masuala ya kimazingira. Kwa hiyo nikawa nimeshakuwa mwelimisha rika, wanatuita mwelimisha rika. Kwa hiyo nikawa nikisikiliza nataka ni contribute something, kwa sababu hata nilikuwa na struggle hata kupiga simu. Kwa hiyo sasa nilikuwa chuo pale, inabidi nitoke niende kwenye kibanda kujaribu kupiga simu labda kuelezea kitu. Lakini line unakuta ziko busy.
Maskini.
Na enzi hizo kulikuwa kuna, kwa upande wa clouds kwa mfano, kulikuwa kuna watu ambao ni maarufu wanajua jinsi ya kupiga simu.
Yeah.
Sio mtu anatoka sio kwenye anaitwa mmoja alikuwa anatoka muuza matunda, mtu wa Chesco.
Chesco.
Watu kama hao, wengine sijui kina nani, walikuwa ni watu very popular na they knew how to hold the lines. Kwa hiyo sikuwa na hizo skills.
Kumbe ulikuwa utaalamu pia ule.
Mimi nadhani ulikuwa utaalamu kwa sababu yani ukianza kipindi, by the time unafungua tu kipindi tayari anayepiga simu ni mtu yule yule ambaye amepiga wiki iliyopita, wiki iliyopita.
Chesco.
So yeah. Kwa hivyo nikawa napata ugumu kwa sababu kwenye kipindi unasikiliza kipindi, yule mtangazaji anazungumzia issue very sensitive. Na mimi katika vitu ambavyo vilinisukuma sana ilikuwa ni kwenye masuala ya ukimwi. Siku moja walikuwa wanazungumzia HIV and AIDS. Kwa hiyo wakawa wanasema wanamrefer mtu kama mgonjwa wa ukimwi. Sasa lakini yule mtu au wagonjwa au watu ambao walikuwa wanazungumziwa au wanazungumzia hiyo hoja walikuwa wanashindwa kutofautisha between HIV and AIDS.
Tuambie kwanza hapa tofauti yake ni nini kwa sisi.
Okay. Kwa sisi ni kwamba HIV ni pale ambapo mtu anapata virusi na AIDS ni pale ambapo mtu anapata ugonjwa. Ni kama mtu anavyozungumza, ukisikia watu wanasema COVID-19 and corona. Ni vitu viwili tofauti. COVID-19 ni ugonjwa, corona ni kirusi. Kwa hiyo HIV ni kirusi na ukimwi AIDS ni ugonjwa.
Okay.
Kwa hiyo si mtu anaweza kawa ameathirika na kirusi cha ukimwi lakini haumwi. Kwa hiyo sio mtu mwenye AIDS, ni mtu mwenye HIV ambayo ina cause AIDS.
Right.
Kwa hiyo those kind of things, hiyo nimetoa mfano, lakini mifano mingi ilikuwa wakizungumza alafu wanapiga simu watu. Watu wakipiga simu kutoka mtaani wanapotosha tena. Kwa hiyo yule msikilizaji anabaki njia panda. Kwa hiyo kila siku mimi nikawa naachwa njia panda kwenye vipindi kwa sababu nakuwa hakuna conclusion na hakuna taarifa sahihi. Kwa hivyo nikaona kwamba probably nina responsibility. Siku zote mimi ni mtu ambaye wa kuangalia kwamba sipendi kulaumu. Napenda kama kuna kitu kinatakiwa kufanyika huwa nafanya mwenyewe kama ninaweza.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kumtafuta rafiki yangu mmoja anaitwa Austin Makani. By that time alikuwa yuko Clouds yeye. Kwa hiyo nikamtafuta, akaniintroduce kwa Ruge. Baadaye nikaenda kwa Ruge, nikakaa na Kusaga, nikaandika proposal zangu, wakaielewa kipindi, wakaielewa, lakini wakaniambia kwamba ni lazima ufanye nini, ulete tukuweke na mtu mwingine kwa sababu sisi hatukujui.
Ndio.
Ukienda hewani utaongea nini kwenye redio yetu, na wewe huna background ya uandishi wa habari, hujasomea uandishi wa habari. Nikasema it's fine, no problem, nitafanya test program. Sasa ile test program yangu mimi, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naangalia ni kwamba Njia Panda as a concept au kama jina ilikuwa ni kwamba wasikilizaji wa taarifa mbalimbali za kijamii wameachwa njia panda, lakini at the same time jamii iko njia panda with regard to HIV AIDS issue by that time. Remember hiyo nazungumzia mwaka 2000.
Ndio.
By that time HIV AIDS ilikuwa ni moja kati ya matatizo makubwa sana. Wakati huo hata nadhani ARV sikumbuki kama zilikuwa tayari zimesha enda kasi na maambukizi yalikuwa ni makubwa. Lakini pia at the same time pia wale watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi walikuwa ni watu ambao nilikuwa napata nafasi ya kutembelea senta zao, naona ni watu wana shida sana na wanapata unyanyapaa wakiwa kwenye jamii zao. Kwa hiyo nikawa nimepata pia hiyo njia panda across the board, kwamba kuna njia panda kwa jamii, kuna njia panda kwenye tatizo la ukimwi, kuna njia panda kwa watu wenye kuathirika, kuna njia panda kwa families, watoto yatima na watu wengine. Kwa hiyo I was like the whole thing is on crossroads. That's how the name came up. Tulifanya pamoja na kina Seven nakumbuka, Fina Mango.
Nice one.
Kwa hiyo nikaruhusiwa. Sasa mimi nilivyoruhusiwa, my first program nakumbuka ilikuwa tarehe 28 Oktoba mwaka 2000.
Wacha. Nice.
Kipindi nikaruhusiwa kufanya, lakini kukawa kuna marehemu, namkumbuka marehemu Prince Baina Kamukulu pamoja na Fina Mango, ndio wakawekwa pale kwamba wanisimamie. Kwa hivyo wao wakaintroduce kipindi. Mimi nilichofanya siku hiyo, kitu cha kwanza kabisa ili kuonyesha impact na ku create vibe, yani ile wow factor, kwa sababu ndio mara ya kwanza nimeambiwa nijaribu, afu ndio watanijulisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nikaenda nikachukua watu walioathirika na virusi vya ukimwi kutoka kwenye centers mbalimbali including Wamata, Pasada. Enzi hizo kwa kuna centers ambazo ilikuwa ni kama group support group organizations ambazo wanakutana kujadili matatizo mbalimbali. Mimi nikawafuata, nilikuwa nimeshaanza kuzungumza nao. Kwa hiyo nikawaambia kwamba mimi nataka niwape voice. Kwa hiyo ikawa ni kwamba mtu tunamuintroduce, anasema jina lake, anasema mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi, niko njia panda, nitaongea na nyinyi, stay tuned. Kwa hiyo watu 10 niliwapata, 15 hivi. Kwa hiyo that first program itself was like a big bang, kwa sababu ilikuwa ni katika vitu vya ajabu sana. Yani watu wanashangaa, wanaongea, wameongea, watu wameongea. Kwa hiyo ikaongelewa sana hiyo hata kwenye redio. Nakumbuka brother Joseph Kusaga alipigiwa simu nyingi sana, Ruge kapigiwa simu nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuna impact. Yani immediately kipindi cha kwanza kili create impact ya watu kujua hiki ni nini.
Buzz, eh?
Yes. Kwa hiyo that ikanipa step one foot in. Kwa hiyo baadaye ndio tukakaa ku negotiate kipindi kitakuwaje, utaendesha vipi. Kwa hiyo nikawa naenda, lakini msukumo wangu mimi ulikuwa ni to give the voice of unheard na kuwapa nafasi watu wanyonge kuweza kuzungumza masuala ambayo yataleta impact kwenye maisha yao. Na ndio maana sikuishia tu kwenye masuala ya ukimwi. Na ukizungumzia njia panda unanikumbusha jana nimepigiwa simu na this young lady anaitwa Teresia.
Jana.
Jana. Yes, kanipigia simu. Yeye alikuwa msichana wa darasa la 7 ambaye alikuwa ameishia darasa la 7 alafu akawa ni house girl. Mama yake aliletwa Dar es Salaam kuwa house girl. Kwa hiyo akawa amesikia kwamba amefaulu na nafasi yake huenda imepewa mtu mwingine, alisikia. Kwa hiyo akawa anataka kutafuta njia za kutoroka ili aende kufuatilia kule kwao kijijini. Lakini bahati mbaya mama mwenye nyumba, kwa sababu alikuwa mfanyakazi mzuri sana, akawa anamzuia.
Ndio.
Kwa hiyo Teresia ali somehow sneak akapata access ya kuja kwenye kipindi chetu. Sisi tukai air story yake. Alikuwa anaongea vizuri sana. She was very impressive. Kwa hiyo wakajitokeza Wasamaria wema kumsaidia kina Mama Derrick, kina Brother Ngikari, wakamsaidia. Walivyomsaidia tukapata nafsa elimu, walijitokeza. That's what the concept ya njia panda ilivyokuwa, kwamba inahusisha jamii. Kwa hiyo akajitokeza watu wote wanaohusika. Akapelekwa shule, akasoma form 1 mpaka form 4 akamaliza.
Mashallah.
Wakamsaidia tena akasoma form 5 mpaka 6 akamaliza. Baadaye ile social network ikawa inaendelea kukua ya njia panda. Kwa hiyo na akatoka pale akaenda chuo kikuu, akasoma shule ya nini Dodoma University na akagraduate. She's an HR expert.
Wow.
Kwa hiyo jana amenipigia simu kunijulisha kwamba amefanikiwa kupata ajira Channel 10, ndio HR manager wa Channel 10.
Wacha.
So I was so impressed by that, na nikahisi kwamba nikaona kwamba hizo ndio zilikuwa ndoto zangu. Kuacha huyo, kuna wengine wengi tu wakina Linus, mtoto wa 10 years old ambaye alikuwa abused na mzazi wake, babake mdogo, alitoroka akaja kwenye kipindi chetu. Yule baba alikuwa akimfanyia vitendo vya lawiti. Kwa hiyo tukamsaidia, tukamshirikisha, tukapata wasamaria wema, tukamtoa kwenye yale maeneo. Lakini sasa hivi tunapozungumza, nilivyokuwa Australia recent last week, no,
Last year.
last year, nilifanikiwa kuwasiliana naye. Of course hatukuonana kwa sababu alikuwa yuko Perth,
Oh, yeah. Sasa hivi yuko Australia.
yuko Australia.
Yeah.
Anamaliza chuo kwenye masuala ya IT and social networking. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi yuko mbali kabisa na amefanikiwa vizuri sana, na huwa ananipigia simu, tunawasiliana na nishukuru na vitu kama hivyo. Kwa hivyo the concept behind Njia Panda was to change lives and transform lives.
Beautiful.
Yeah.
Mimi naamini na rafiki zangu humu ndani ni moja kati ya watu ambao bila shaka tulikuwa tukipenda na kusikiliza kipindi hiko, na pengine some of the things ambazo tumeshawahi kufanya katika maisha yetu pengine zilitokana na vitu ambavyo tulikuwa tunasikia kutoka kwa watu wengine. Kabla sijakuuliza kwa sababu gani uliacha kipindi, nataka uniambie, hivi karibuni kumekuwa kuna wimbi la watangazaji wakubwa kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Wewe ulipewa nafasi, ulikuwa hujawahi kukaa nyuma ya microphone, mpya kabisa, umetoka zako chuoni huko, ukaulizwa tu unaweza kufanya, ukaambiwa utapewa watu ili mambo yaende, na ukabadilisha maisha.
Unalichukuliaje hili suala? Unadhani kuna watu ambao wana vipaji lakini hawapewi nafasi just cause mmoja anatoka huko anaenda kule, ama unadhani ni sawa kwa sababu biashara pengine ndio inataka iwe hivyo?
Mimi I'm against that. I'm against that.
Against
Against that movement. Kwa sababu naamini kwamba sisi wenye media houses pia tuangalie kwenye engo ya kutengeneza talents, new talents. Yes. Of course naielewa kwenye engo nyingine pia kwa sababu ina side mbili. Naielewa engo nyingine ya kwamba pale ambapo ukihitaji kitu au mtu ataweza kufanya unachokitaka, go there and get them. Kwa sababu hiyo movements hizo za watangazaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio tu kwenye media houses, hata kwenye biashara za kawaida, kwenye mabenki watu wana move, CEOs wana move, hata football wacheza mpira wana move.
hata football.
So utangazaji ni career kama ilivyo career nyingine. Lakini nikisema I'm against it au mimi si operate hivyo, ni kwa sababu na mimi naamini kwenye kutengeneza talents, kwamba kama ninataka kutengeneza mtangazaji wa aina fulani, nitamchukua kijana young, energetic, smart, trainable, nitamtrain, nitampa skills, nitamtengeneza anifanyie ninachokitaka. Kwa hivyo kwa upande as a media house owner, mimi si operate hivyo. Ndio maana hujai kusikia kwamba Jembe FM imemnunua fulani fulani imefanya hivi. Lakini kwa upande wa utangazaji kawaida as a career, mimi naona ni kitu sawa tu, kwa sababu pia inaongeza thamani kwa watangazaji, kwamba ili atolewe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si dau inabidi liongezeke, kipato kinaongezeka labda na packages.
Naam.
Lakini pia inawapa thamani watangazaji, kwa sababu watangazaji wamekuwa pia kwa muda mrefu wamekuwa pia hawapati vipato vinavyostahili. I would say yes.
Jina kubwa, mfuko empty.
Na mimi nitakwambia, ndio maana mimi nilivyoambiwa au nilivyopewa offer ya kuajiriwa as a part time, kuajiriwa lakini part time kwenye Clouds, nili decline that offer.
Ndio.
Nikatake route ya kuwa na own kipindi. Kwa hiyo kipindi cha Njia Panda technically ni kipindi changu. Nilikidesign, nikatangaza, nikakikuza, nikatafutia sponsors, nikawa nalipia airtime.
Wacha.
Yes, that's how it was structured between myself and Clouds. Kwa hiyo naamini kwamba kuna opportunities nyingi zaidi na inakusaidia kukua zaidi. Kwa sababu mimi kwa kupitia kipindi cha Njia Panda sikuishia tu kutangaza, nikajifunza mambo mengine mengi sana kwenye masuala ya social entrepreneurship. Nikajifunza masuala mengi sana kwenye masuala ya afya. Nikakutana na institutions mbalimbali za afya kama UNFPA, AYA, FHI. Hizi institutions zote mimi nilikutana nao, nikaanza kufanya nao kazi, na baadaye mpaka nikapata kazi za consultancies kwenye organizations za UNFPA na Benjamin Mkapa Foundation, nimefanya nao kazi.
Foundation.
Kwa hiyo it opened so many doors. Ndio maana mimi nikiangalia watangazaji na nataka wasijiangalie kama watangazaji tu, wajiangalie kama social entrepreneurship vehicles, kwamba
Let me take notes. Social?
social entrepreneurship vehicles, kwamba na yeye pia anaweza akadrive, anaweza akapeleka mbele gurudumu la maendeleo ya kibiashara au ya kikazi au ya kufanya kitu just beyond kutangaza, kwa sababu nachoamini ni kwamba unapokuwa unatangaza you are creating a brand. Kwa hiyo that brand has to have value. Value not just to the station, lakini iwe na value hata kwa watu wengine, hata iwe na value na kwako wewe mwenyewe, iwe na value, i reflect mpaka kwenye maisha unayoishi kila siku. That's what I believe in. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kipelekwe kwa mnajili wa kukuza industry.
Right.
Yeah.
So ilikuwaje mpaka ukaacha kufanya Njia Panda?
Okay, kipindi cha Njia Panda niliacha, lakini sikuacha kwa ubaya. Yes, niliacha kwa sababu ya malengo ya kimaisha, lakini na hatua mbalimbali ambazo nilikuwa nikienda nazo. Kipindi ambacho nilianza kulegalega kuenda hata kwenye kipindi ni wakati ule nilivyoanza kusoma IFM. Sasa nilianza kusoma IFM postgraduate diploma insurance and risk management. Kwa hiyo nikawa nasomea masuala ya insurance, afu wakati huo pia nafanya na biashara, nafanya na kazi. Kwa hiyo nikawa naona kwamba Excuse me. Nikaona kwamba ninazidiwa. Nilivyoona nazidiwa, nikaona nianze kumtrain mtu. Kwa hivyo nikampata Dr. Isaac. Actually alinifuata mwenyewe miaka kadhaa nyuma. Akaniomba kwamba, akaniambia, brother Ndege, naomba niwe pamoja na wewe kwa sababu mimi I admire you and I like to be like you. Nikamwambia why not bro, let's go. Tena alinikuta tu barabarani natembea. Nakumbuka hiyo siku na huu ananikumbusha Dr. Isaac. Yes, kwa hiyo tukakutana, tukakaa, tukazungumza, tukaelewana, akawa anakuja kwenye kipindi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na team ya watu ambao wanafanya pre-production, yani wanaandaa watu na nini na nini. Kwa hivyo nikampa nafasi hiyo yeye kuwa producer. Kwa hiyo yeye akawa ana produce. Lakini nikawa ninajua na mtarget kwenda wapi, kwa sababu mimi nilikuwa ninashajua kwamba I need to move to the next stage.
Sasa.
Yeah. Kwa hiyo nikawa namuandaa. Katika kumuandaa ndio nikawa namtrain na jinsi ya kuongea na nampeleka pia kwenye training programs ambazo nilikuwa naenda pia za waandishi wa habari. Kwa sababu tulikuwa pipi kama kipindi cha Njia Panda tulikuwa tunashiriki kwenye miradi mbalimbali ya kueneza, kuelimisha kuhusu masuala ya afya.
Awareness.
Yes. Kwa hiyo nikawa napata nafasi ya kujifunza, lakini napeleka na watu wangu wanajifunza.
Nice.
Kwa hiyo skills tulikuwa tunaenda kuzidevelop by experience, lakini pia by trainings. Kwa hiyo nikawa pia namuandaa vile. Siku ambayo mimi niliamua kwamba sitokuja kutangaza, sikumuandaa kwenda hewani. Nilimwambia leo siji unatangaza. Period. Na mimi ndicho Finamango alinifanyia. Finamango aliniambia, my dear Seba, I'm not coming today. Kwa hiyo tangaza. Nikamwambia naanzia wapi? You see? Kwa hiyo ni kujengea mtu confidence. Lakini bahati nzuri alikuwa ni mtu msikivu sana, afu baadaye tulikuwa marafiki sana. Kwa hiyo nikawa na encourage unaweza, nikamwachia akawa anaendelea. Baadaye nikawaaga Clouds, nikamwambia nitaondoka, basi nikaenda kufanya shule. Lakini pia wakati huo nilikuwa na set up idea yangu ya kuwa na radio station ya kwangu mwenyewe.
Okay. Nice one. We'll talk about that.
Yeah.
Karibu Jessica. Seba huyu anaitwa Jessica, anatoka Samaki Samaki.
Wow.
Hicho chakula chako kinaitwa Shozniga.
Bana.
Hizo ni wings. Hiyo ya kwako ni shilingi 16,000. Ya kwangu ni shilingi 20,000, si ndio? Fillet makange hii hapa, menu yetu mpya kabisa kutoka Samaki Samaki. Seba, kulikuwa, hili ni swali la kizushi. Kulikuwa kuna ruma mtaani kwamba wewe ni mlevi sana. Na saa zingine ukishakunywa pombe huwa unarusha ngumi nyingi sana. Ngumi na glasi na nini, yani kaa mbali nawe. Ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye ukienda ukishapandisha fedha yako ukianza kusema habari za jioni wasikilizaji na nini na nini. Yani two different personalities. Kuna ukweli wowote juu ya hilo kaka?
Sio kweli. Sio kweli. I'm a social drinker. I'm a social drinker. I drink and I talk business and I create relationships. Nimekutana na watu wengi sana kwenye maeneo ambayo ni ya social, kwenye kinywaji nimekutana na watu wengi, nimetengeneza marafiki wengi, nimetengeneza business partners, nimeshafanya businesses nyingi kwa kupitia maeneo kama hayo na watu kama hao.
Kinywaji kipo.
Nimefahamiana na watu wengi sana.
So siri ni ipi Seba?
Kwa hiyo
Siri ni ipi? Kwa sababu sio watu wengi ambao wanaweza kutofautisha kati ya kunywa kistaarabu kama hivyo ukiwa una socialize na kunywa mpaka umezima, unasachiwa, umekutwa huko sehemu ambayo sio. Mdogo ambaye anakuangalia saizi na hivyo ulivyopendeza na kwamba wewe ni CEO, lakini bado unatumia pombe, lakini hauko hivyo kama ambavyo wengine wako. Siri ni nini?
Mimi nadhani siri ni malengo.